Ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaamini leo pia Mungu ataenda kufanya kitu kizuri, amen. Leo nitaenda kufundisha na kichwa cha somo, sehemu uliopo inavyoweza kuhusika kupinga mafanikio yako. Sehemu uliopo inavyoweza kupinga mafanikio yako. Wakati nikiwa na tafakari hii mistari, nilikumbuka scenario moja ilitokea mwaka jana. Kuna familia moja ilikuwa inaishi Canada, na mume alikuwa daktari kwa muda mrefu sana huko Canada. Kwa alivyomaliza mkataba wake akaamua kurudi nyumbani. Kwa kitu ambacho alikifanya, akaamua kununua nyumba Oysterbay. Na kwa sababu ukiwa nje sio rahisi kujua historia ya nyumba, tafuta tu ndugu yake, ndugu yake akatafuta dalali, na kwa neema Mungu akapata nyumba ambayo haikuwa gharama sana. Kwa akanunua ile nyumba, wakaja kuishi yeye na watoto wake watatu. Lakini cha ajabu, siku ya kwanza wanaingia kwenye ile nyumba, siku hiyo hiyo usiku baba akaanza kutokwa na damu puani. Alipoingia tu chumbani kwao, damu zikaanza kutoka nyingi sana puani. Na kwa sababu daktari akajitia moyo, akajua labda kuna changamoto, lakini anasema kilichomshangaza, alipotoka chumbani akaenda sebleni, ile damu ikakata. Alipotoka sebleni akarudi chumbani, damu ikaanza kutoka. Watu wakisoma sayansi sana, waga kidogo mambo ya kiroho waga yanawapa shida. Kwa akapuuzia, wakalala. Lakini asubuhi wanaamka, mwanaume akagundua mkewe ni kama ameparazwa kwenye mikono, na hakumbuki kama kuna kitu kimetokea usiku. Lakini alipoamka asubuhi akajikuta ana michirizi kwenye mikono na michirizi kwenye mapaja, na ilikuwa inauma kweli. Na hiyo michirizi ilikuwa ni physical, yaani ni kama mbwa au paka amemkwangua. Siku ya kwanza walipokuwa wameamua kukaa kwenye hiyo nyumba, basi wakajitia moyo, wakamwagia maji ya baraka. Na baba anasema wakahakikisha kwamba kila mmoja alikuwa yeye, mkewe na mtoto mdogo wanalala na rozari. Kwa usiku wa pili the same thing happened. Lakini usiku wa pili baba hakutokwa na damu. Usiku wa pili mama akapata michirizi, lakini baba akagundua kucha zake kila mguu dole gumba la kucha limeondolewa.
Kwa akiwa usiku wa manane akashangaa anasikia maumivu sana. Alipokuja kushtuka akakuja kugundua kuna kucha kwenye dole gumba imetolewa, lakini damu hazitoki. Na sio mguu mmoja, miguu yote miwili. Wakajua kwamba kuna shida. Kwa wakaanza kuleta mapadre, wanaomba, wanaomba. Wakiomba inakuwa sawa siku mbili, alafu siku ya tatu inatokea tena. Wakatembea kwenye makanisa mengi sana. Na wakiwa wanatafuta msaada wakakutana na wapigaji pia. Unajua wapigaji wewe? Kuna watumishi wanasubiriaga hiyo engo. Kipindi ambacho atakwambia chochote utakubali. Kwa hiyo ikafika sehemu wakakosa imani kabisa na kwa Mungu kwa yale ambao walikutana nayo kwa watumishi wa Mungu. Mama akaongea na mwenzake, mwenzake akamshawishi. Wakaenda kwa mganga. Walipoenda kwa mganga, mganga akawaambia, kuna kitu kizuri sana cha kujifunza. Akawaambia, shida sio baba, shida sio mama, ila shida iko kwenye nyumba mnayokaa. Kwa hiyo akatoa oda zake pale wanachotakiwa kukifanya ili akashughulikie ile nyumba. Yule mzee alikuwa hana imani kabisa na kile kitu ambacho mke wake akamshawishi. Kwa hiyo walivyorudi akamwambia, hapana, sijawahi toka nizaliwe, hata kama ninapenda sana hii nyumba, ni bora mimi niondoke au tuhame kabisa tukapange sehemu nyingine, lakini huku tunakoenda ni kubaya zaidi. Kwa hiyo wakatafuta nyumba nyingine Upanga, wakapanga. Lakini moyo wa baba bado unatamani kwamba lazima kutakuwa kuna solution. Siku moja wakiwa wanaangalia TV Jumapili, kipindi hicho naenda moja kwa moja Klaus, wakaangalia wakasikiliza. Nilikuwa nafundisha nafikiri kujua chanzo nyuma ya tatizo. Kwa wakasikiliza, wakacommunicate na presenter Sasali. Wakamwambia tufanyie mpango tuonane na mtumishi. I hope unamwamini. Akasema haina shida. Kwa wakaja wakaniambia. Na waliponiambia nikawauliza, mmewahi kufanya maombi? Akaniambia tumepeleka watumishi si chini ya 7. Wameomba kwa habari ile eneo. Tumemwaga maji ya baraka, tumefanya na misa. Lakini imefika sehemu tumeamua kuondoka. Na siku zote mimi nikisikia tu mtu kashaombewa na mtumishi wa Mungu wa kwanza, wa pili, na wakati mwingine akimention yale majina ninawajua kabisa hao ni watumishi wa Mungu, najua shida haiko kwenye nguvu za Mungu. Kwa sababu kama ni nguvu za Mungu hao watumishi wanazo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna kitu cha ziada. Kuna sehemu nakupeleka kujifunza, amen. So nikamwambia nawapa siku 3 wenyewe nendeni, alafu nitawaita. Then I start to pray about it. Na kitu ambacho nilikuwa naomba, nilikuwa natamani Mungu azungumze na mimi kwamba shida ni nini. Nikamwambia Mungu, sitamani tena na mimi niwawekee mikono alafu watoke warudi kwenye situation ile ile. Mungu, reveal to me chanzo. Na siku moja wakati naomba, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi. Akaniambia hiyo nyumba hata wao hawajui, wao ni wakazi wa 6. Hiyo nyumba imeuzwa mara 5. Na kila anayenunua ile nyumba hakai zaidi ya miezi 3. Anaondoka. Ni kwa sababu ya kitu ambacho kimefanyika kwenye ile nyumba. Roho Mtakatifu akaniambia kabla ile nyumba haijajengwa, kuna bibi alikuwa anaishi pale na familia yake. Akaniambia amekaa miaka mingi sana, lakini owner alipokuja alimfukuza bila kumpa chochote huyo binti, huyo bibi. Na kwa sababu alimfukuza, na huyo bibi alikuwa vizuri kwenye ulimwengu wa giza, bibi akafanya yake. Sema bibi akafanya yake. Kuna watu nilikuwa nasimulia hivi ndo hawasinzii.
Lakini ukitaja Marko, Roho Mtakatifu akaniambia so tatizo liko kwenye lile eneo ambalo ndo wamefanya master bedroom yao. Akaniambia pale ndipo kulikuwa kuna madhabahu ya huyu bibi. Kwa until umeweza kutegua kile ndo wanaweza wakaishi kwenye ile nyumba. Nakwambia hakuna wakati unaokuaga mzuri kama mtumishi wa Mungu akijua chanzo. Unatembea, ushakuona mtu mwembamba katoka kupiga chuma, anahisi kashajaa. Anatembea kama bouncer, kumbe kimbao mbao kabisa. So Roho Mtakatifu alipozungumza na mimi nikajua, nikawaita. Then nikawaelezea. Baba akashtuka. Akasema, hii habari tumewahi kuisikia. Nikamuuliza mmewahi kuisikia wapi? Akaniambia kwa mganga Bagamoyo. Kwa mganga aliweza kupiki chanzo katika ulimwengu wa, na hakuna mtumishi aliyekuwa ameweza kupiki chanzo. Wote walikuwa wanadili na matokeo. Ndio maana nataka hicho kifahamu. Waganga wa kienyeji sio kila kitu wanachokisema ni uongo, especially wale waganga wenye nguvu za giza. Maana yake wana uwezo wa kuona katika ulimwengu wa, ila namna ambavyo wanadili na hiyo kesi, wanadili na giza lao. Kwa ni rahisi wakakuongezea tatizo. Yesu akasema ufalme hauwezi ukafitini ufalme wenzake. Lakini walikuwa na ability ya kuona. Akaniambia tulienda kwa huyo mganga, na huyo mganga akasema kwamba shida sio sisi, shida ni lile eneo. Nikamwambia na mpaka sasa hivi nyinyi ni watu watano mmekaa kwenye ile eneo. Baba akasema basi haina shida mtumishi, as long as umejua twende. Nikamwambia wapi? Kwa tulipojua chanzo, nikamwambia nendeni kwenye nyumba yenu kachukue udongo alafu njooni ofisini. Walipochukua udongo wakaja ofisini, ninaomba baba, damu zikaanza kutoka puani. Ninampa tishu, tishu zinaloa damu. Nikimwangalia mama, mama anapiga kelele za maumivu, anajikwangua mikononi. Baadaye nauliza wewe ni nani? Anasema mimi ni bibi. Nilisha hapa hakuna atakayekaa kwenye hii nyumba. Imekuwaje kuwaje leo wamejua sababu. Then kwa kutumia ule udongo tukaomba, nikaamini wamefunguliwa. Nikawafundisha namna ya kufanya declaration, then nikawaruhusu wakarudi. Mpaka leo wanakaa kwenye hiyo nyumba. Nakwambia huyo mzee akisikia ninaenda popote ndo waga anataka kunikatia tiketi. Acha kabisa ukifanya kazi ya Bwana. Lakini kuna kitu cha kujifunza. Kwa sababu walikuwa na hiyo shida na mimi pia ningetamani kuwawekea. Kuna vitu vingi vinatutesa kwenye maisha kwa sababu kujua chanzo ni gharama, na watu wengi hawapendi kuingia hizo gharama. Na hata akienda sehemu akaambiwa nitakuita baada ya siku 4, hawataki. Leo mchana saa 4 kaja mwanangu mmoja akanieleza namna ambavyo vitu vyake vinakuja mpaka hapa. Anataka kwenda Marekani, corona imetokea. Yaani vinafika mpaka usoni. Akamwambia baba, tumeomba sana na tukienda kwa watumishi wana prophesy the same hata kama hawajuani, lakini wanaelezea future yetu. Lakini toka 2010 nothing happened. Wakati anaongea vile, Roho Mtakatifu akanionyesha kakaa ndani ya cage. Nikamwambia unajua kwamba uko ndani ya cage? Akaniambia ha, Akashtuka. Akaniambia hii ni ndoto ambayo nimeiona. Nikamwambia ili uweze kufanikiwa lazima utoke ndani ya nini? Nikikwambia receive your breakthrough, as long as bado uko ndani ya ile cage, hauwezi kupokea hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho bibi alikifanya miaka mingi ilipelekea owner wa ile nyumba atamani na yeye kuiuza. Sasa leo hii tunakaa kwenye nafasi nyingi. Unapandishwa cheo, unakaa kwenye nafasi ambayo alikuwepo mwenzako before. Haujui akiwa kwenye hicho kiti alifanya nini. Na wewe unaingia tu, yani uko uko tu. Unakaa unasema asante Bwana Yesu, unakaa haufanyi chochote. Unaingia kwenye mahusiano, lakini huyo aliyekuwa kwenye mahusiano aliachana na huyo mtu, hata hujui chochote. Unaambia thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze namna ya kuweza kudili na location ambazo tupo. Kama ni eneo la biashara, kama ni eneo la kazi, kama ni eneo la shamba. Kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ili Mungu aweze kujidhihirisha? Turudi sasa kwenye maandiko. Kitabu cha Mwanzo, tusome mlango wa 28 mstari wa 10 mpaka 16.
Mwanzo 28 mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha. Maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya Yakobo. Alikuwa na safari na akafika sehemu ikawa ni giza, ikabidi aamue kupumzika. Na alipoamua kupumzika akalala. Biblia inasema akaota kuna ngazi imetoka chini ya ardhi imeenda ncha yake mpaka mbinguni. Alafu Biblia inasema ghafla akaona malaika wanapanda na kushuka. Biblia haisemi akaona malaika wanashuka na kupanda. Biblia ingesema akaona malaika wanashuka, manake kumbe hawa malaika walipomwona Yakobo amelala ndio wakafanyaje? Wakashuka. Lakini Biblia inasema Alipokuwa amelala akaona malaika wanapanda, manake walikuwepo. Walikuwepo kwenye lile, na ni event ambao wanaifanya kila wakati. Hawafanyi kwa sababu Yakobo amekaa kwenye lile eneo. Alafu ghafla akasikia sauti ya Mungu. Na Mungu akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Na nitakuelezea kwa nini Mungu alijiintroduce akasema, mimi ni baba yako, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Akiwa kalala pale, Biblia haituonyeshi Yakobo kwamba alikuwa anaomba. Biblia haituonyeshi Yakobo alikuwa ananena kwa lugha. Biblia anasema akalala. Tatizo lililotokea kwa Yakobo, alilala sehemu ambayo event inaendelea. Lakini swali jingine la kujiuliza ni kitu gani kilimvuta kutoka hapo alipofika pale ndo majira yakawa ya usiku? Kwa nini usiku usingemkuta eneo tofauti na lile? Manake kuna kitu ambacho namba moja kilikuwa kina control majira na nyakati, kwamba atakapofika hapa lazima iwe ni usiku. Kwa akifika hapa kwa sababu ni usiku, hataendelea na safari yake. Lakini pili, kulikuwa kuna kitu katika ile eneo kina control nguvu zake. Akifika hapa lazima awe amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu ni kitu gani? Ni kwa nini kimemleta Jacob kutoka huko aliko mpaka akafika? Swali la kujiuliza, je, kwani hakuna watu wengine waliokuwa wanasafiri lile eneo? Manake walikuwepo, si ndio? Na manake kama walikuwa wanasafiri kwenye lile eneo, walikuwa wanapita pale na kuna tukio linaendelea na wao hawajitambui. You need to be spiritual sensitive kuweza kujua kinachotokea katika ulimwengu wa roho kwa wakati huo. Nilikuwa Dodoma na disciple, tunaomba tunaomba tunaomba. Katikati ya kuomba, then I start to hear sauti kama ya nyuki, zi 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 zi. Then I open my eyes. Nilipofungua macho yake, I saw an old man amesimama nyuma ya mtu. Na wakati namuona that old man, kuna disciple mmoja kwa kwangu anapita pale pale ananena. And I was concentrated. Ni nini ambacho Mungu anataka kuzungumza? Lakini kumbe pamoja na kwamba anapita kwenye lile eneo, katika ulimwengu wa roho something is happening. Amefocus kwenye kunena, hajawa sensitive spiritually. Na kwa nini ilimlazimu Yakobo alale? Kwa sababu asingelala naye angepita kama wengine wanavyopita. Ndio maana kuna wakati mwingine, unajua, kwa sababu Yakobo alikuwa anawahi, angeweza kuwa disappointed, kwa nini anachelewa? Kwa nini asiende kulala sehemu nyingine? Avute tu mwendo. Kumbe kulala kwake kwenye lile eneo ilikuwa ni sehemu ya encounter. Kumbe Mungu alikuwa anataka Yakobo lewe. Lewa kunatokana na adui. Si kila kuchelewa. Ndio maana kwenye hili somo la kwa nini havitokei kwa wakati tutajifunza sana. Si kila kuchelewa ni adui. No, no, no. Kuna wakati mwingine ni Mungu mwenyewe anakuwa kwenye hiyo situation, ana control majira na nyakati zako. Swali la kujiuliza ni nini kilikuwa kimetokea kwenye lile eneo na kitu gani ambacho kilikuwa kinamcontrol Jacob? Na kwa nini wale malaika, watu wengine wote hawakuweza kuconcentrate? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Chukua Biblia yako tuangalie kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, tutanisomea mstari wa 7 na wa 8.
Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 7. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mstari wa 8, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna kitu ambacho tunakiona, kitu ambacho Jacob hakukijua. Kumbe kwenye lile eneo la Betheli miaka 46 iliyopita Ibrahim alikuwa anapita kwenye lile eneo, na alipokuwa anapita kwenye lile eneo hakupita akaliacha kawaida. Ibrahim akaenda kwenye lile eneo la Betheli, Biblia inasema akajenga madhabahu kwenye lile eneo. Na alipojenga madhabahu akaachilia sadaka kwenye hilo eneo. Alafu Ibrahim akaendelea na safari. Ibrahim alipofanya tu hilo tukio katika ulimwengu wa roho, Ibrahim alitengeneza kuna kitu kinaitwa poto. Sema poto. Au kwa Kiswahili wanasema lango. Alipotengeneza tu madhabahu katika ulimwengu wa roho, ikawa ni sehemu ambayo Mungu anaitumia kupita kuingia katika ulimwengu wa mwili. Lakini ni miaka 40 na kitu iliyopita, Ibrahim hajamwambia Jacob kwamba kwenye hilo eneo nimefanya hivi. Inatokea siku Jacob anapita kwenye lile eneo. Akiwa anapita kwenye lile eneo, ghafla anashangaa amefika lile eneo, kumekuwa jioni, mwili wake umechoka, alafu ghafla anaanza kupata mawazo, nipumzike, nitaongea, nitaendelea na safari kesho. Kilichokuwa kinapelekea Jacob kufanya maamuzi yote yale ilikuwa ni kwa sababu ni madhabahu iliyotengenezwa na babake Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kitu alichokifanya Ibrahim hakikumlazimu Jacob kuomba. Ndio maana situation aliyoipitia baba wa kiroho, especially kwenye utumishi, haitakiwi iwe ni situation utakayoipitia wewe. Anakuwa ameshatengeneza njia ya wewe kupita kirahisi. Haikumlazimu Jacob kuanza kutengeneza madhabahu.
Haikumlazimu Jacob kuanza kumwomba Mungu fungua macho yangu. Haikumlazimu kumwomba Mungu kwa habari ya encounter, ila kwa sababu hilo eneo kuna kitu baba yake alishakifanya. Na Mungu anamtokea anasema, sikiliza, mimi ni Mungu wa baba yako. Maana hivi kwamba hili eneo unalopita, kuniona kwako mimi sio kwa sababu ya bidii yako, ila kuna baba yako aliweka agano na mimi katika ile eneo. Miaka 46 iliyopita. Alafu mtoto anakuja anapata a very serious encounter. Alafu Jacob anashtuka, anaamka, anasema nimeogopa sana, sikujua kwamba eneo hili kuna Mungu. Hakuna shida, hukujua, umeogopa kwa sababu kuna mtu alijua akakutengenezea. Hailazimu wewe kujua, unachotakiwa ni kupita kwenye hilo eneo. Sasa nisikilize, kama mtumishi wa Mungu anaweza kucreate madhabahu na ikaja ikamwathiri mtu mwingine miaka mingi, sembuse babu. Sasa hivi unaweza ukanielewa ile story ambayo nilikuwa nakusimulia. Haijalishi miaka mingapi inapita, lakini katika eneo ambalo limefanyika jambo katika ulimwengu wa roho, kuna event ambazo huwa zinaendelea. Na kuna maeneo kabisa, labda nikupe mfano. Ikitokea labda tumeondoka kwenye ile eneo, alafu watu wakaja wakajenga labda hapa apartment, yule mtu atakayejenga nyumba eneo la madhabahu yule pale, kama ana nguvu za giza atakuwa halali usiku. Lakini kama huyo mtu ana Mungu atapata encounter zisizokuwa za kawaida. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hilo eneo tayari ni poto. Kuna vitu vinaendelea. Kuna watu vita wanazopigana toka ananunua kiwanja hajawahi kushughulika na kile kiwanja. Alinunuaga tu kiwanja akaenda akajenga, hata kufungua nyumba hajawahi kuomba hata kwa habari ya hiyo nyumba. Au kama aliomba, aliomba ile maombi ya kumfanya Yesu asijisikie vibaya. Unaingia kwenye himaya yao na wenyewe wanajua kabisa kwamba hili eneo lina madhabahu yetu, alafu uko kwenye hilo eneo unataka kufanikiwa kimungu. It is impossible. Na mwanangu mmoja alipata promotion akawa top kwenye hilo eneo, lakini kila akiingia, kusema kila akiingia ofisini anasinzia. Anasinzia asubuhi, anashtuka saa 7 lunch time. Akiingia hata jitahidi vipi, na alikuwa mkubwa, ofisi yake ina bafu na kila kitu, ataenda ataoga, atafanya kila kitu, atakunywa kofi, lakini akirudi tu ofisini ile saa 8 anasinzia mpaka saa 11. Kumbe aliondoka akaachia kile kitu, kuna vitu alifanya kwenye kile kiti, yeye kaja akakalia. Ni rahisi sana ukaja kanisani ukaombewa, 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 kama hauja detect the source, shughuli inakuwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akijua hilo akatupa Roho Mtakatifu ambaye atakuwa anazungumza ndani yetu, ana reveal, anatueleza tunachotakiwa kukifanya. Unaona situation, unahisi adui yuko hapo, Roho Mtakatifu anakuambia no, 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 that's not an enemy. Huyo adui ni fake. Na ukienda ukipambana hiyo vita, unavopambana unapigana nje na anakushinda. Unachotakiwa kufanya ni hiki hapa.
Usipokuwa makini, na kuna watu kanisani toka wameokoka, labda aliokoka miaka 17, anapigana vita za kiroho mpaka leo. No, kila vita lazima ifike mwisho. Tunapigana vita, tunashinda, tunakunywa soda, tunaenjoy. Vita nyingine ikitokea tunaanza tunapigana. Lakini haiwezekani wewe unapigana. Vita ni hiyo hiyo, hujawahi kubadilika, hujawahi kuimaliza. Kila siku unashindana na hiyo vita. It is impossible. Something is wrong somewhere. Hata sisi kila siku kwa unakuja ni hiyo hiyo jini mahaba, jini mahaba, tunapambana na jini mahaba mwezi wa kwanza wa pili. Mwaka 2000 jini mahaba, 2003 jini mahaba. Hata watoto wake basi tuwasikie. Ni huyo huyo jini mahaba. Wewe ni vita hiyo jini mahaba. Jini mahaba, jini mahaba. Ngoja nikwambie, kuna wakati mwingine usikimbilie sana kuombewa. Kaa mwenyewe, evaluate. Ifike sehemu unapoenda kuombewa tayari una vitu umeviandika 1, 2, 3. Nina wasiwasi juu ya hivi vitu. Mtumishi atakusaidia. Na nisikilize, adui akiona unapambana naye kwenye eneo ambalo yeye anajua sio intention yake, anafurahi sana na anachochea kwenye hilo eneo. Last week nilikuwa naongea na mtu mmoja kutoka USA. Akanielezea issue ya mtoto wake. Akaniambia nimepata shida sana. Na akanieleza hizo nguvu za giza zinavyosema everything. Nilipoenda kuomba, Roho Mtakatifu akaniambia, hiyo wala sio issue. No, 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 akaniambia hiyo sio issue. Akaniambia issue iko hapa. Kwa hapa ndipo wanapomsubiria. Na wakati ukifika watatimiza kwenye hili eneo. Nikamwambia usihangaike na haya, huku wanakuchezesha, wanakupotezea muda, wanakufanya uone kama umeshinda, lakini itakapofika hapa wataataki kwenye ile eneo. Nikamwambia ndani yetu kama tunataka kumsaidia huyu lazima tudili na haka ka eneo. Tukiwachomoa kwenye hili eneo wameshashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Geukie mwenzako, mwambie wewe vita yako vipi? Nilikusimuliaga siku moja. Nikamwambia nilikuwa nahubiri sana, lakini ananisahau. Si nishasemaga? Nikasema naenda nahubiri upako unashuka, naweza tukawa watumishi watatu. Nikaenda nikafundisha, nguvu za Mungu zikashuka, watu wakafunguka. Yaani inafika sehemu unajua kabisa leo Mungu katembea. Lakini ukitoka mchungaji hakukumbuki. Hata kukuambia pole na jasho lililokutoka. Na ibada nyingine wenzako wote wanaitwa. Sio kwamba walifundisha vibaya. Unajua ukiperform vizuri unajua Unajua kabisa kwamba hapa namna ambavyo Mungu amefanya. It was remarkable. Wenzako wote wanaitwa, wewe huitwi. Nikaanza kufanya declaration. Kwa jina la Yesu, jina langu litakumbukwa. Kumbe wapi? Ninachezeshwa. Nikaomba popote nitakapoenda, nikialikwa, kibali kama cha Esther kikae kwenye paji langu. Kumbe shida sio kibali. Telling you the truth. Siku moja nimelala ndo nakaona kamzee kababu chetu. Mimi natembea hivi, alafu nikitembea naacha mstari, kenye kanakuja kanafuta. Nilishtuka nikasema ai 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 ai. Nimekajua. I'm telling you, naweza nikawa nikifundisha hivi nikimaliza, mwenzako akikuuliza Sunbella kafundisha nini, hujui. Utasema it was fire. Hujui. Sasa hiyo ni engo yangu mimi ya utumishi. Angalia kwenye engo yako wewe ya career. Ndio maana unakuta kuna watu wanafanya kazi, hakuna recognition. Unamkamata bosi, unampiga Yeriko bosi wa watu. Unajitamkia vyote unavyoweza, kumbe hakuna chochote.
Niliposhtuka nikasema nimejua. Nikadili na ule mzimu. Nikamwambia Mungu, as long as nimeshamaliza, chochote nitakachofundisha kitakaa mioyoni mwa watu bila kutoka. Lakini chanzo kilikuwa kingine kabisa. Alichokifanya Abraham akaja kukifaidi mtoto. Kuna vitu vinaharibiwa kwenye location tulizopo. Unapoingia, nilikuwa naongea na binti mmoja anakaa Tegeta. Anapata shida, anafanya kazi za mama ntilie hizi. Lakini kila akileta hela nyumbani zinapotea, zinapotea, zinapotea. Then akilini mwake siku moja yakamjia mawazo, kuna shida kwenye hichi chumba. Na alikuwa kodi yake inaisha. Kwa akamwambia dada yake kwamba ninaomba unisaidie nilipe kodi kwa sababu hela zangu zimepotea, sina uwezo hata kulipa kodi. Dada yake akamwambia nitakulipia kodi, lakini masharti ya kodi yangu lazima ukae hapo hapo. Toka lini unamlipia mtu kodi unamchagulia pa kukaa? Kumbe pale anapokaa kwenye chumba, wala sio yule dada ndo aliyemletaga pale, lakini kumbe kuna kitu kwenye kile chumba ndo kinachomng'ang'ania. Anasema nitakulipia kodi, ila nikikulipia hiyo kodi ni lazima ukae hapo hapo. Kama unafikiria hautaki hivyo basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaiangaliaje situation ulionayo? Kabla hujaanza kuombea jambo, unakuwa umeliangaliaje hilo jambo? Musa kabla hajaenda Kanani, Mungu akamwambia tuma wapelelezi, chunguza. Chunguza hiyo situation. Unaenda kupigana vita, lakini hebu hakikisha una knowledge ya huko. Unaiangalia situation ulionayo, ni situation ya kupata kazi. Chunguza kwanza, kwa nini mimi nakosa kazi? Ni nguvu za giza, lakini hizi nguvu za giza zimepitia wapi? Zinatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipo. Ninaamini kuna ufahamu umeingia ndani yako. Nilipokuwa primary, ghafla darasani kwetu akaletwa kijana mdogo mdogo umri wetu, nafikiri tukiwa darasa la 3, na huyo kijana alikuwa ni Mchina. Nakumbuka those days tulikuwa unaangalia kwa majirani movie, na unajua kila Mchina anajua kupigana. Kwa yule Mchina alipoingia tu darasani kwetu, automatically akawa na uwezo wa kupiga darasa zima bila kuwahi kupigana. Na he was very smart. Kuna wakati mwingine kukitokea tu kama mgogoro, anafanya huha huha huha, anacheza mikono pale na miguu, kila mtu ana. Sasa siku moja mamangu ni mwalimu, alikuwa anatupa sisi tulikuwa shule za Kayumba. Kwa akawa amenipa shilingi 20. Hiyo shilingi 20 unakula bagia 2 na ice cream. Kwa hiyo yule dogo akachukua ile shilingi 20. Alivyochukua ile shilingi 20, nikajua kwamba amechukua yeye. Nilipomwambia nataka shilingi 20 yangu, akaanza kufanya huha huha huha. Ndani yangu nikawa nina hofu kwa sababu anapiga darasa zima, ila ule utamu wa ice cream na bagia ukanipa ujasiri ndani yangu. Ninakumbuka sikuogopa huha huha, nikamvaa na nilivyo na mwili nikamwangusha chini, nikampiga vibaya mno, darasa zima likashangilia. Nisikilize, kilichonifanya niweze kupambana ni kwa sababu ya kuangalia utamu wa ice cream na utamu wa bagia, ukanifanya nipambane na Mchina ambaye sijawahi kujua.
Ili uweze kupata solution, ni lazima uweze kuona ubora wa kitu unachokitaka. Siku ukiona value ya kile unachokitamani, you will fast. Siku ukiona value ya kile ambacho unakitafuta, utakuja kukesha hapa usiku. As long as hujaona value ya kile kitu, huwezi kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wana stagnation kwenye maeneo mbalimbali. Leo nataka uombe, sitaki kukuombea. Amen. Nataka tuombe, tumwambie Mungu enough is enough. Reveal to us. Kuna wakati mwingine it's just a lifetime opportunity. Kuna vitu Mungu anaviachiliaga na huaga havijirudii. I'm telling you. Kuna vitu Mungu anaviachiliaga na havijirudii. Once you miss it, you miss it for good. So tunaenda si Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatupe ufahamu. Mungu akatupe ufahamu. I'm hearing the voice, sauti ya snakes, nyoka, nyoka. I want you to pray seriously. Naomba waimbaji, tunaenda kuimba fanya kitu kipya. Fanya kitu kipya, fanya moyoni mwangu. Alafu nitaenda kukuongoza kwenye maombi maalum yatakayokusaidia. Karibu.
Rohoni mwangu umba jambo jipya rohoni mwangu, fanya jambo jipya rohoni mwangu, umba jambo jipya rohoni mwangu, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya rohoni mwangu, umba jambo jipya, jambo jipya mwangu.
Fuatiliza hii sala, sema e Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, sema e Bwana Yesu, kuanzia leo hii funza na nimesikia kwa habari ya neno lako, na siku zote Bwana unapotuma neno lako huwa nguvu ya kulithibitisha ipo. Na leo hii Bwana umezungumza kwa habari ya mimi kujua sababu. Maana bila kujua sababu mazingira yatanipiga, mazingira yatanishinda. Kwa jina la Yesu, kila situation iliyoko kwenye maisha yangu iliyokaa kama mlima, kama mlima, kama mlima, kama mlima kwa muda mrefu, na mpaka ikafika nikaanza kuzoea, nikaanza kuona ni kawaida na wala sishtuki tena. Leo hii hili neno lako likahuishe nafsi yangu kwa upya, nafsi yangu kwa upya. Ee Roho Mtakatifu, ukazungumze na mimi kwa njia nyepesi nitakayoielewa kwenye situation ninayoipitia kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Kama vita ninayoipitia, sababu sio mimi, Bwana ukaifunue, Bwana ukaifunue, Bwana ukaifunue, Bwana ukaifunue, ukaiweke wazi sasa, ukaiweke wazi sasa, ukaiweke wazi sasa, ukaiweke wazi sasa, ukaiweke wazi sasa. Nikajue, nikajue, nikajue kile chanzo, kile chanzo kilichojificha, kilichojificha, nikatambue sababu, msingi wa hii changamoto. Ee Roho Mtakatifu, yamkini nimekaa kwa muda mrefu, lakini wakati uliokubalika ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa, ni sasa, ni sasa. Kama inalazimu ili nisinzie, Bwana ukaseme na mimi, ikawe hivyo, ikawe hivyo, ikawe hivyo, ikawe hivyo, ikawe hivyo. Kuanzia leo hii ninatamka omega ya changamoto zangu, omega ya changamoto zangu. Kila maagano yaliyofichwa ambayo sikuwahi kufikiria, kuanzia sasa, kuanzia sasa ukayaweke wazi, ukayaweke wazi, ukayaweke wazi, ukayaweke wazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile lugha nyepesi ninayoielewa ndio ninayoitamani katika jina la Yesu. Weka mkono wako kulia kwenye kichwa. Ninaenda kuomba this prophetic prayer. Kuna watu kuanzia leo hii, usiku wa leo, mtakuwa mnaota isivyokuwa kawaida. Mungu ataanza kureveal the source, the source, the source, the source. Wengine mtaona sura za watu, wengine mtaona majina ya watu. Nilikuwa nataka tu nimalize hivyo, Roho Mtakatifu kaniambia, waambie weke mikono kichwani. Kuna ufahamu ambao Mungu ataenda kuuachilia. Utashangaa unaanza kuweza kuperceive. Kuna uelewa tu utakuwa unakuja ndani yako. Kuna uelewa tu utakuwa unakuja ndani yako. Wengine ndoto zitakuwa so real. So real. Wengine mtaona maono kabisa. Utakuwa uhalisia. Kwa sababu ni Mungu mwenyewe Ataenda kufunua. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kazi yangu ni kutii na kazi yako ni kutimiza kile ambacho Mungu umeniamuru nikifanye. Tazama kila mkono uliyewekwa kwenye kichwa, kwenye kichwa ndo kwenye ufahamu. Ninaachilia huo ufahamu wa kimungu, huo ufahamu wa kimungu, hata kama ni watoto kiroho, kuna lugha unaweza kuzungumza nao wakaelewa. Huo upako ukawe juu yao, ukawe juu yao, ukawe juu yao kuanzia leo hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata yule anayetutazama popote ndani ya nchi na nje ya nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuanzia usiku huu wa leo ukawe ni usiku wa encounter, ukawe ni usiku wa encounter, ukalithibitishe neno ambalo nimelifundisha Bwana, wakajue, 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 maana Bwana umekusudia kuwafungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu utafanya. Asante Bwana kwa sababu utareveal. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi.